Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Lakini kwa upande wa wanawake na vijana wa kike, nikisemea kwa makusudi, wenzangu wameelezea hapa kwamba ni wakati pia tuliporudisha ile Beijing na maazimio ya kimataifa, tukachagua machache na wengine wakaendelea na mengine. Kulikuwa sasa kuna kuyaweka yafanye kazi, sijui nitasemaje kwa Kiswahili kizuri, kuyatekeleza.
Yatekelezeke, yatekeleza.
Yatekelezwe.
Kwa mfano hiyo alienda huko kusini wa serikali yake, wizara ya mambo ya nje, na yeye akienda huko tunakuta jina la rais wetu pale, tunafurahi. Hata hapo Sadiki kuna rais wengine waliweka bracket kwamba ile hatukubali kwenye nchi yangu ile, yeye
Sawa sawa.
walipitisha. Na moja ya kitu kikubwa alichopitisha ni hicho cha kufikia 2015 tutakuwa na 30%. Lakini haikuishia hapo.
Sawa sawa.
Wakaenda tukiongozwa na Mama Mongella akiwa spika wa Afrika, wakapitisha kwamba sasa tupeleke 50 kwa 50.
Ndio. Mama balozi.
Kuna vitu vilifanyika fanyika.
50 kwa 50.
Kwa hiyo unaona kuna jengeka, lakini kuna kila akifumua mfumo, na sisi huku nje tuko wananchi sasa, wanawake kwa wanaume, tuko mfumo ule tunajipeleka.
Sawa sawa.
Jamani, tuna mawazo haya yalikuwa yanakubalika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio kwamba yametekelezeka, na hatutasema uongo kwamba kila pendekezo tulilopeleka, hapana, sababu na wenyewe wana vipaumbele vyao.
Limefanyika. Ndio.
Yeah.
Lakini kikubwa tulichokiona ni kwamba leteni hayo mawazo yenu, hebu weka chini hapo, ni nini mnachotaka? Kuna vitu kama hivyo. Lakini kikubwa kutokana na ile tu kwamba alikuwa anajaribu kuwajibisha serikali kama Gema alivyosema, iwe na systems, ilisaidia kwa wanawake. Tunaweza tusione pale pale, yani unaweza usione kwamba kama mashine ya kiserikali inafanya kazi, hata sauti ya mwanamke anaweza aseme hodi, karibu, naomba mnisikilize kidogo hapa, pamoja na kwamba bado changamoto ilikuweko mingi, kwa sababu kama hakuna mfumo unaoendesha kitu, si unajua inakuwa kidogo kama nani
Kuna ombwe,
Nani
atasikilizwa,
kunakuwa kuna ombwe katikati hapo
atasikia?
ombwe, nani atasikilizwa, nani asikilizwe.
ya.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilijiingiza ingiza hapo, lakini cha mwisho labda nisemee hapa, ambayo mimi niliona ni alama ya upande wa serikali yake na sisi, ni ile ya kwamba katika hili swala zima la kusema tu tuangalieni uwajibikaji wa serikali na jinsi gani sauti za wananchi zinaingizwa na rasilimali inaenda wapi, tulikuwa na kampeni nyingi sana. Kampeni mojawapo ni hiyo ya tukiunganisha nguvu na wenzetu, miaka 50 ya World Bank imekwisha, msiweko nchini.
Yeah, the World Bank.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Big bang.
Sawa sawa.
Lakini kuna ingine, rudisha rasilimali kwa wananchi.
Wananchi.
Nakumbuka kina Gema hawa wanaenda kila mara kwenye ma TV na wapi, jamani, mchanga huo unaotoka kwenye hizo dhahabu zinazong'olewa zinaondoka na mali zetu.
Dhahabu kwenye machimbo. Yeah.
Tulipiga sana kelele ili tuunganishe nguvu ya mwanamke iwe na ajenda ya wananchi wengine kwa pamoja.
Sana sana sana.
Hatukuwa tu tunaangalia ajenda ya mwanamke kwa sababu mwanamke hata ukamuinua sana, kama mazingira yake bado yamezungukwa na umaskini wa ndugu wa kiume na wengine, hawezi kufika.
Upande mmoja ya mwanamke peke yake hawezi kufika.
Kama utamtizama mwanamke peke yake hawezi kufanya kitu ambacho ni cha kimaendeleo na wanajamii wenzie, bado haikuwepo.
Hawezi kupenya.
Kwa hiyo tulikuwa tumefanya chambuzi mbalimbali ambazo zili inform the government, kama naweza kutumia Kiingereza, zilifika huko zikajaribu kuelezea.
Sawa sawa.
Na labda kikubwa kingine tutakachomkumbuka yeye ni kwamba alikuwa ndio, wengine walisema alikuwa mkali kidogo, lakini ukali wake ukiuangalia ulikuwa unafuata, una manufaa, na vile vitu sijui tutaita ni kukata rushwa au ni nini, vilikuwa vina manufaa kwa wale ambao wamewekwa pembezoni.
Ulikuwa na manufaa.
Na ukiangalia wengi waliowekwa pembezoni ni wanawake na wanaume maskini na watu wengine kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda sisi tuliona huo mchango wake nao uonekane wakati huu tunapo hani, yani tunapolia huu msiba.
Sawa sawa. Labda pengine daktari, kwa ufupi, unakumbuka ni alama ipi au nadhani ni alama gani ambayo mbali ya haya aliyozungumza Mama Mary Ambayo Mkapa amewaachia wanawake wa Tanzania na wasichana wa Tanzania?
Yeah. Ndio. Ndio. Kubwa kabisa ambayo tutamkumbuka nalo, ukiangalia ile sheria ya SOSPA ilipitishwa wakati ule, na tukirejea kupitishwa kwake kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa watu wengine.
Sawa sawa.
Tulivyoenda pale bungeni tukaweka kambi, alituruhusu, akaruhusu yani kule kwamba watu wamekuja sio wabunge lakini wataingia bungeni.
Tuwasikilize.
Tuliingia bungeni nakumbuka sauti kubwa ambayo alitoa, alikuwa wakati huo mwenyekiti wa TAMWA Edda Sanga,
Kwa hiyo alijaribu kuingia kwenye mhimili mwingine kwa kuomba ule mhimili uruhusu wasikilize.
kwamba wasikilizeni, sikilizeni hawa wamama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Edda Sanga nakumbuka siku ile alisema, wabunge tumekuja hapa, tumetoa hoja hizi, tumeshaonyesha matatizo yale lilivyo kubwa, linahitaji sheria, na sisi kama wanawake, kama wapiga kura na kama wanahabari na kama movement nzima tunayofuatilia masuala haya, tutafuatilia kila mbunge ambaye atapiga kura ya kukubali hilo, na sisi tutahamasisha wananchi wake wasimchague.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuseme ukweli, ile sauti sio ilikuwa ya dogo, ile kauli ilikuwa ni kauli kubwa, na kama ni serikali nyingine unaweza kuambiwa labda una jambo gani, lakini ile sauti tu ilivyotoka namna ile wabunge walipitisha, na ilikuwa ni mwanzo mpya wa kuweza kuleta mabadiliko makubwa kwamba watu waweze kuongea hadharani kwamba kuna hiyo udhalilishaji, hata kama huo udhalilishaji wa kijinsia bado upo, lakini kwamba kuna sheria inayosema hivi na wananchi wanaweza kuendelea na kupambana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nadhani kwamba ni mtu alikuwa na lengo zuri la kuona kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia yanakuwa ni mwisho. Kwa hiyo
Na sio lilipitishwa tu, kukuongezea, ilianza kutekelezwa.
Ilianza kutekelezwa immediately baada ya
kutekelezwa.
Ilianza kutekelezwa kwamba tulianza kuona ile adhabu inayojitokeza, na kama mwenzangu anavyosema, ilikuwa mara ya kwanza kufanya swala la kubaka kuwa ni swala linaloongelewa kwenye
kusainiwa. Kwa ni swala
Hadharani.
public
public.
Hadharani.
hadharani na linalochukuliwa na serikali na
Sawa sawa.
Kwa uzito wake.
kuwekewa rasilimali, kwa sababu kila kitu kikishapitishwa kama sheria si lazima kinafuatiliwa na utekelezaji wa kisera ambao unaleta rasilimali pia, na matunda yake tunayaona,
Na matunda yake tunayaona sasa, tunaona kesi mahakamani, watu wanafungwa,
Yeah.
pamoja na kwamba bado yana hilo ni moja kubwa kwa kweli,
wengine wana ya. Sawa sawa. Mama Ngema, kwa ufupi.
Lakini mimi sitasahau kwa kweli ile uwazi wake na ile kukubali hata kukosolewa. Na vile vile kama alivyosema Mary, hata kule kupelekewa ajenda, kwa mfano tulipeleka ajenda tukasema labda huwaoni wanawake wako wapi, tukapeleka majina kabisa Ikulu pale
ili wapate uongozi.
Akapata nafasi.
wakati ule wa uongozi wake. Lakini wakati wa uongozi wake ndio wakati ambapo ulikuwa na hii vyama vingi vya kisiasa. Angalia alivyokuwa mvumilivu kuvivumilia vyama hivi na kufanya kazi kwa umoja kabisa bila matatizo yoyote. Hili nalo pamoja na hayo aliyosema ni jambo zito sana kwamba wengine wameingia kwa, lakini alikuwa ni mvumilivu, alikuwa ni msikivu, alikuwa ni mtu ambaye anachukua na anafanyia kazi.
Mama.
Labda tu kuongezea hapo, nimekumbuka tukisema tunda tunaloliona, jamani, tusisahau kwamba katika yale marekebisho madogo ya katiba kuna vile viti 10 ambavyo rais anapewa.
Ya katiba.
Tulipigania sana 5-5 kwamba viwe 5 wanawake, 5 wanaume.
Iwe 5-5. Na tukamaliza sababu.
Hilo ni tunda ambalo wakati mwingine hatuliongelei. Kwa hiyo tunafurahi kwamba liliingizwa likatokea kwamba 5-5. Kwa hiyo na inaendelea mpaka sasa na tunaitegemea iendelee, lakini kikubwa sasa ni ile ya kusema misingi imejengeka, awamu zinaendelea kuisogeza mbele. Bahati nzuri mwaka huu tuna uchaguzi, kwa hiyo tungependa tuone
Na katika hilo hilo unafikiri sasa Mkapa alijenga hii legacy, ameiacha kwamba wanawake waweze kuthaminiwa kwenye chaguzi mbalimbali,
Ameiacha. Yeah.
Uongozi.
kutafuta nafasi za uongozi wa kisiasa ndani ya vyama. Mnafikiri hii legacy aliyoiacha inaendelezwa? Tathmini yenu ni nini ndani ya vyama vya siasa kwa sasa hivi?
Mimi nahisi inaendelezwa, lakini tungependa iendelezwe vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Nafikiri awamu iliyofuata baada ya kuja tuliona ongezeko la viongozi wa kike, lakini hatukuona mifumo ya vyama ikibadilika. Nafikiri ndio hizo changamoto mojawapo. Kuna kuweza kuingiza zaidi wanawake. Bahati mbaya kutokana na mifumo ya vyama haijafumuka, Na bahati nzuri na mbaya nasema lazima upite kwenye chama kwenda bungeni. Tunaona wengi wanawake wanaenda kwenye zinaitwa special seats,
Viti
Special
yani viti
maalum.
viti maalum.
maalum. Ni kitu kizuri na kiliwekwa kikatiba kwa nia njema ya kuongeza namba za wanawake, lakini inategemewa kwamba mifumo mingine basi iruhusu kufumuka, ikiwemo vyama ambao ni watu wanaofungua milango na kufunga.
Ya wanawake. Sawa sawa.
Lazima upite kwenye chama ili wanawake waweze kwenda kwenye majimbo wengi na kwenye, ili namba iongezeke zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoona bado ndio hiyo changamoto moja kubwa, na hatusemi kwamba ni imetokana tu na hizi awamu za sasa hivi, hapana, imekuweko, ni kitu kinasogea sogea kidogo.
Kimefanya kuendelea.
Mwaka huu kidogo mimi nimependa wanawake wengi tu wamekimbilia majimbo, hiyo ni pamoja na labda mifumo ya vitu mbalimbali, lakini tungependa bado tuone zaidi vyama.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri mwaka jana sisi kama wanaharakati pia tulifanya kazi kubwa tu na chombo chetu muhimu hichi cha inaitwaje tena ORPP office, chama cha usajili, ambako walipokuwa wanabadilisha sheria
Ndio. Cha usajili wa vyama vya siasa.
Sawa sawa.
ya vyama vipya, wameingiza msingi mzito tu pale wa kuangalia jinsi gani wanawake na vyama viweze kuona thamani yao, kuona jinsi wanavyoleta na waachie nafasi. Kwa hiyo tunategemea sasa kuona vyama na rais, tumeona rais wetu aliyoko madarakani sasa hivi akisisitiza hapa juzi juzi tu John Magufuli akisema, Dr.
John Magufuli. Ndio.
John Magufuli akisema jamani, vyama wekeni nafasi kwa wanawake, tumeiona. Sasa tunategemea basi vyama vyote tu kwa ujumla wake iendelezwe hii legacy.
Kwa hiyo kumbe legacy ya Mkapa inafanya kazi. Mama Gema, ulikuwa na kitu cha kuongezea?
Alichokisema ndio nilichokuwa nataka niongezee zaidi, lakini vile vile tunaposema wanawake na uongozi au wanawake kuwanyanyua, wanatakiwa vile vile kuna ile element ya elimu.
Ndio.
Na tunaona kabisa jinsi Rais Mkapa alivyoshughulikia swala la elimu ya watoto wa kike na kwa ujumla wake of course, na kwa vijana, ile kutoa hata ile fund kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo kuweza kuifikia. Sio wote ambao wangeweza kusoma kama isingekuwepo, lakini alisisitiza, amesaidia na amesaidia kwa kweli.
Amesaidia kuwezesha.
Kwa hiyo unakuta hata idadi ile ya wasichana imeongezeka.
Imeongezeka. Daktari, ulikuwa na cha kuongezea?
Naongeza kidogo tu hicho, katika nimesema katika vitu vinne ambavyo Mkapa alivikubali vilivyokuja Beijing, cha kwanza ilikuwa elimu, ya pili afya, ya tatu uwezeshaji wa kiuchumi wanawake, na la nne na wanawake katika uongozi. Na hilo la wanawake katika uongozi, dada Mary na dada Gema ameshalizungumza, lakini naliongezea kwamba hilo ilikuwa zama zake, kwamba aliweka mfumo kikatiba ambao ulileta hadi 30%. Ni zama zake. Lakini zama zilizofuata tumeendelea na harakati, tukaona jinsi ambapo kuna umuhimu wa hiyo 50% kwa 50. Na hiyo 50% kwa 50 haitaweza kuwepo kwa kuongea kwa mdomo. Hata rais gani aseme 50 kwa 50 bila kuweka mechanism, structure. Na structure hizo, mifumo hiyo, tulisha wakati wa rais aliyomfuata tulishirikia
Mifumo. Ali Hassan Mwinyi.
Hapo mwenyewe.
Kikwete tulipigania kukawepo na rasimu ya katiba ya Warioba ambayo iliweka kabisa kwamba kungekuwa na 50% 50% kwa wanawake, na
Kikwete, Rais Kikwete. Ndio.
Yeah.
ilipunguza idadi ya wabunge, kwa sababu ukiona sasa hivi tuna wabunge karibu 400, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Tuna wabunge, kwa mfano bunge lililoisha lililoisha sasa hivi 2015, si ndio?
Ndio.
2020 ilikuwa 2015 mpaka 2020 kulikuwepo wanawake wa viti maalum 133. Lakini unapoangalia mfumo ya kusimamia masuala ya uongozi katika nafasi mbalimbali, wanawake wale hawana majimbo kamili, yani hawana nafasi. Wale walioko majimboni ndio wanapewa rasilimali zile za kwenda kusimamia miradi. Kwa maana wanawake 113 ambao pamoja na kwamba wanawake ni viongozi bora, wana uadilifu, wana kila kitu, wanasimama, lakini kama hujawaweka nafasi yao maalum ya kusimamia hicho kitu, ni kama una rasilimali unawalipa mshahara miaka 5, na ile rasilimali mishahara yao kwa miaka 5 na vinua mgongo ni fedha za wananchi wa Tanzania.
Kodi za wananchi.
Kwa hiyo kwetu sisi hatupiganii tena kwamba tuwe na idadi kubwa ya wanawake bungeni, lakini tuwe na idadi ya wanaume sawa na wanawake na Ambao ni wachache wasitumie rasilimali kubwa kwa ajili ya wao, kwa sababu wana mafao yao, wanalipwa na vitu kama hivyo, ili kila mmoja atende.
Sawa.
Ndio sababu tunasema ile katiba ambayo rasimu ya Warioba ndio inatakiwa sasa tunayoipigania. Naamini kabisa kama pengine ingekuwa ni wakati wa Mkapa, kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi binafsi nimeona nacho Mkapa, Mkapa alikuwa aruhusu kifanyike kitu ambacho hakina mwisho, rasilimali ya wananchi ipotee bila kufika mwisho, na kuhakikisha imeleta manufaa kwa wananchi.
Mwisho.
Zilitumika billions of shillings kwa ajili ya kutengeneza rasimu ya Warioba. Ni kodi ya kila mwananchi wa Tanzania hii. Na kile ile katiba mpya ambayo tuliyotokana na rasimu ya Warioba ilipitishwa na wananchi wengi, watu wakaona Tanzania ikiwa inang'aa, si ndio? Ikiwa imepunguza idadi kubwa ya wabunge, kwa sababu unapotumia pesa kulipa wabunge 300 wakati wabunge wanaweza kuwa 75 au 100 na kitu kama hicho, ni kupoteza rasilimali za wananchi. Kwa hiyo nachotaka kusema, Mkapa alionyesha ambacho ndio marais wengine wanatakiwa waige sasa, kwamba Mkapa alikuwa akisimamia kitu anakisimamia mpaka mwisho, na alikuwa akubali pesa ya mwananchi ipotee. Na cha tatu, Mkapa alikuwa anajua kwamba maisha ya Mtanzania wa kawaida pale chini, hata shilingi 100 ni kitu cha thamani kwake. Kwa hiyo maisha alikuwa anaangalia, sera hapo vitu vikoje, sukari ikoje, hii mwananchi wa kawaida hali yake ni vipi. Alikuwa anajiweka sana katika ile hali ya mwananchi wa kawaida.
Mwananchi wa kawaida.
Kwa hiyo mimi ningependa kuona kwamba hivyo vitu nasimamia, lakini zaidi zaidi niseme kwa yeyote atakaye kuwepo, Mkapa alikuwa mzalendo, na uzalendo huo, uzalendo tunahitaji tuweke definition, tuweke maelezo, kwa sababu siku hizi unatumika vibaya. Mtu anasema mzalendo, lakini ndo anataka hela yote ya serikali au hela yote ya Tanzania apate, yeye ndo mzalendo kwa vile amesema mzalendo. Tu define uzalendo maana yake ni nini?
Fafanuliwe.
Yani uandike uzalendo maana yake hii, maana yake hii, maana yake hii, maana yake hii, maana yake hii. Kwa sababu kuna mtu akisema mimi fulani basi mimi ni mzalendo. Tuweke definition. Lakini cha msingi ninachotaka kusema cha muhimu hapo kwamba katiba mpya ya rasimu ya Warioba ni muhimu ipitishwe. Ile inaweka idadi sawa ya wanawake katika uongozi, lakini la pili inapunguza utumiaji wa rasilimali za wananchi, kodi za wananchi ovyo ovyo bila kurejea kwa wananchi. Lakini la mwisho ambalo Mkapa linapaswa tumkumbuke nalo, mimi binafsi namuona alikuwa ni rais aliyotambua kwamba nchi hii ni ya Watanzania. Tanzania ni ya Watanzania, na kwamba kila Mtanzania ana mchango wake kuiongoza. Kwa hiyo alikuwa ni kama professional hivi, anatambua kwamba, kwa sababu alikuwa anasikiliza, anajua TGNP wameleta kitu tofauti ambacho nchi nyingine hakina. Kuna jambo la bajeti lichukue mtizamo wa kijinsia, tupate mchango wa wanawake, mchango wa wazee, mchango wa walemavu, mchango makundi mbalimbali.
Wanawake, makundi mbalimbali.
Kwa hiyo hili ni muhimu. Mwingine hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba kuongoza nchi ni wananchi, na kila mwananchi akipewa uhuru wa kulizungumza lake akasikilizwa. Alikuwa anapenda sana hoja. Ndio kitu nilikuwa nakumbuka mimi. Mimi wakati niko TAMWA alikuwa anamwambia mwenyekiti wangu, ule kurugenzi wako ananisaidia sana kwa sababu anawaambia wananchi fanyeni kazi. Hamwezi kusubiri tu rais ndio eti rais ndio ataleta maendeleo. Mimi nilikuwa unaelewa kwamba watu wafanye kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Aha, serikali ikija, serikali anasema serikali hiki haisimamii vizuri. Yaani unakuwa ile kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake, aweze kujenga taifa letu. Kwa hiyo
Kwa hiyo hoja ya kufanya kazi ndio ambayo rais aliyeko madarakani sasa hivi na yeye anaisisitiza kwamba
na uhuru wa mtu
Anaitumia.
hapa kazi tu.
kuzungumza.
Watazamaji wa Mwananchi Digital, na mpaka hapa tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo ambayo tunamkumbuka hayati Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye ametutoka dunia. Basi kila mmoja kwa imani yake anaweza kuendelea kumwombea baba huyu ili aweze kulala mahala pema peponi. Amen.
Amen.
Nawashukuru sana mama zangu. Karibuni siku nyingine Mwananchi Digital tutakapowaalika kuja kufanya mazungumzo kidogo kama tulivyofanya leo. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwatakie jioni njema.
Asante sana.
Asante.
Na wapenzi watazamaji, niwakumbushe tu kuendelea kutazama vipindi vyetu kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini usisahau kupakua app ya e-gazette Ambayo inapatikana kwenye Google Play Store ili uweze kusoma habari mbalimbali za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ambayo yanazalishwa na kampuni ya Mwananchi Communications. Asanteni sana na kwaheri.
Subscribe Mwananchi Digital.